Lakini leo subira imevuta kheri. Na kushukuru mama, Mwenyezi Mungu akujalie na maendeleo yako na usirikali wako uende. Usiwe na hofu yoyote, na Soga tumekupokea kwa mikono miwili.
Ila Juma Mbili maarufu White kama alivyosema Mheshimiwa mtendaji kata. Kwanza tukushukuru juu ya ujio wako, pia umenitoa katika hofu. Hasa sisi vijana tulishakuwa tumeanza kubadilika akili, tulikuwa na miemko mingine, baada ya kuona muda unaenda. Kwa hiyo tulikuwa tunaitwa mabogasi kwa sababu hatujui umuhimu wa ardhi. Lakini hatua ya mwisho mtendaji kata, tunashukuru pia tuna kikao tukifanya juzi juzi hapa cha kijiji, tukawa kama tuna hasira, tukasema kama vipi na sisi tusiende kuvamia. Lakini nashukuru ujio wako umetutoa ile hofu na hata maswali hayatakuwa mengi zaidi ya kukushukuru. Kama ingekuwa umekuja na msemo mwingine, maswali ingekuwa mengi kweli kweli. Lakini nikushukuru kwa sababu umekuja umetutoa ile hofu, na tunashukuru pia uongozi wa wilaya kiujumla toka mwanzo mpaka sasa hivi tunashirikiana, kwa sababu kila tunapohitaji tupate ufafanuzi tunapewa. Lakini swala kubwa lilikuwa tutia wasiwasi, kuna mabango yalienda aliwekwa kule akaja akang'olewa na nini, ujenzi ukawa unaendelea. Lakini tukashukuru pia baada ya kuja tena ujio awamu nyingine, baada ya kuuliza tukaambiwa wala msio na wasiwasi, sheria itafuata mkondo wake, nyinyi msiende kuvamia. Kweli mama, tujaenda kuvamia, lakini ninavyokuambia hivi juzi juzi tulikuwa na vijana tulisema sasa na sisi tukakatiana vipande, hatutabomoa nyumba ya mtu, ila sehemu iliyokuwa iko wazi tuchukue. Lakini bahati nzuri umekuja umetoa neno zuri na sisi tumepata imani. Mwenyezi Mungu akujalie wewe na kabineti yako na wilaya kiujumla. Sisi tunakusudia. Kuna sehemu ya maendeleo, kuna sehemu ya akiba kama hivyo ya uwekezaji, maana na sisi tuna watoto pia. Tumelisi vipande vile, watachukua wageni huko walikotoka kuna maeneo, lakini bado huko wanakuja wanatunyang'anya na hii. Kwa hiyo mimi kubwa tu ni shukrani kwa niaba ya vijana wenzangu ambao tulikuwa na wazo tofauti, tutaka tukavamie kweli. Lakini kwa hili tunashukuru, tunasikiliza. Asante sana mama.
Question.
Question.
Okay, mheshimiwa, ni kwamba nafikiri hapa nilipo ni wengi sana wanaonitazama kwamba nitaongea nini, maana mimi ni mwanakazamoyo.
I say, na sisi hapa ni vunja moyo.
Lakini bado pia ni mwanasoga kwa sababu niko ndani ya Soga na mambo yangu cheti na nini ni hapa.
Okay.
Naona bwana. Lakini mwanakazamoyo kwa sababu ninakaa huko huko pamoja na kwamba ni mwanakijiji wa hapa.
Ndio.
Naona kwa maana ya kwamba na mimi nilipata eneo kwa kule.
Uliamua na wewe kukaza moyo. Ulipewa na nani?
Hapa sasa hapo sikiliza mheshimiwa anavyokuja kuongea sasa.
Ehe. Wewe ndo mzuri sana tunakupenda.
Unaona? Mheshimiwa, ni kwamba kilicho na mwanzo haikosi mwisho.
Sawa.
Unaona bwana? Katika maongezi yako uliyoongea ni kwamba kule kuna watu wa hali tofauti tofauti walioingia kule, tuseme kwa kuvamia. Naona bwana, maana ndivyo ilivyo. Walipovamia kuna watu tulioingia nyuma yake kwa kufuata mkumbo. Nasema kama kukiri, sawa? Tuliofuata kwa kufuata mkumbo. Sasa wale tuliofuata mkumbo wapo wenye hali zao ambao kama ulivyosema ya kwamba wana maeneo mengine, pengine wanakaa mjini au wanakaa mikoa mingine huko. Na pale wana maeneo yao kiasi kwamba pakishindikana pale ana mahala pa kwenda. Naona bwana. Sasa wale tuliofuata mkumbo wenye hali za chini ya kwamba pengine nilikuwa nimepanga nyumba au chumba. Naona bwana, nikahamishia hapo mambo yangu yote. Nikajifanya sasa na mimi sasa kuwekesha, nishapanda miembe na nini, sasa najiona raha. Lakini leo hii naambiwa inabidi waondoke. Na nikisheria sina budi, sina haja ya kupinga. Naona bwana. Sasa ombi langu ni kwamba kwa sababu watu wa hali za chini au walio wanyonge, je, kwa sisi ambao ni wa hali za chini ambao tulipelekwa kwa mkumbo na mambo yetu yote tumeshahamishia pale, tunatazamia pale ya kwamba sina pa kwenda, japo ikinilazimu itabidi niende, lakini ni kwa shida ambayo sio ya kawaida. Watu ambao pengine wamenunua maeneo bila kujua kwamba wanatapeliwa, naona bana, hao pia nao ningeomba kwamba pamoja na hao labda serikali ya kutusaidia. Lakini ndio hilo mwenye nani, mheshimiwa.
Kwanza mpige makofi kwa kweli usemi wa rais wetu mpenzi wa nani? Alifuata nini? Lakini na nyinyi ni wazazi. Sawa sawa. Sisemi lolote, lakini hiki kijiji kinaweza kumuelewa kwamba okay, ulienda kwa mkumbo lakini sisi tunataka kutengeneza ramani hapa. Hili eneo ulienda kwa mkumbo, usirudie mkumbo, isipokuwa hapa tunafanya moja mbili tatu. Wewe maana tumesema kuna watu mtawauzia umma. Usimame sijui. Yaani mnanisikia eh? Sikiliza, amesema vizuri kwamba yeye alienda mkumbo na lakini ni mwanakijiji.
Yeye aliamua kusema nyie mmelala nini? Itamkata, maana inakata kulia. Sasa cha kufanya hiyo sasa ni kwamba tunasubiri. Ndio maana nikasema lazima tuwape miezi mingapi apangue pangue tofali zake, lakini kijiji kinaweza kusema tutakapokuwa sasa tumeamua benki ya ardhi yetu ni wapi, mahali pa kutengeneza mitaa ni wapi, mahali pa kulipa nini fidia. Lakini kijiji kinaweza kikaangalia mtu ametubu, amekuja mbele yetu, haja nini, hebu tufikiri. Hiyo inabaki mikononi mwa nini, maana ni serikali kamili. Ila na serikali kamili hii imezaa watoto ambao uchungu lazima uwe tofauti. Kwamba wewe pia tulikuzuia ukang'ang'ana kwenda. Sasa mtoto mtukutu akitubu, lakini pia.